Kwa majina naitwa Mwima Jokitani, mimi ndo nilishuhudia moto.
Ndio.
Nilikuwa natoka kuoga. Nilivyotoka kuoga, nikajisugua miguu, maliza kujisugua miguu, nikazunguka mlango wa kule wa nyuma, nipite niingie ndani. Kule kutaka kuingia ndani naona moshi. Kajiuliza huu moshi unatokea wapi? Kasema labda chakula nilichoacha cha labda kimeungua. Nikasogea, ile kusogea nakuta mlango wangu uko wazi na chumbani moto ndo unatokea.
Aha, wakati unatoka kwenda kuoga uliacha mazingira gani ndani ya chumba chako?
Mazingira yalikuwa vizuri.
Lakini jiko lilikuwa linawaka, uliacha chakula
Chakula nilikuwa nimeisha paria.
Okay.
Niliacha moto kidogo. Na pazia lilikuwa mbali na jiko.
Na baada ya kugundua sasa moshi na nini, ulichukua hatua gani?
Nilipiga kelele. Nilivyopiga kelele kwa maana wenzangu walikuwa wameisha lala. Nilivyopiga kelele wakatoka ndani. Moto moto, msaada, tukaomba msaada. Watu walivyokuwa wanakuja walikuwa hawaji na chochote kile. Kajitahidi labda kuchota maji, tuchote maji tuzime moto. Moto ndio hivyo tena ulikuwa umeisha zidi ndani.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo ndo viongozi wakaja, akaja mwenyekiti usiku huo, akaja polisi. Kwa serikali labda lingekuwepo zimamoto kama hapa kwa Bunda liwe karibu, labda lingetuokolea vyombo ambavyo vingekuwemo au vyumba baadhi visingeteketea.
Mlichukua nani, mlihangaika kiasi gani kuzima moto huo na kwa kukosa vifaa vya kuzimia?
Tulihangaika, kuna mkaka akaja tukasaidiana naye, wakaka wakaja, lakini katika kuhangaika pale hawakuweza. Kisima kiliishiwa maji.
Kwa majina nafahamika Boaz Ruzuka Zacharia, ni mmoja wapo ya wapangaji kwenye nyumba iliyoungua na moto nusu usiku.
Ndio.
Nilikuwa nimelala nikasikia kelele ya wapangaji wenzangu wanapiga yowe, moto umeshika, moto umeshika, tunaomba msaada. Baadaye hapo tukatoka nje, moto ulikuwa umeshashika nyumba nzima. Hatukufanikisha kutoa kitu chochote. Mpaka sasa hivi tumejihifadhi, tumepewa nyumba na mbunge, lakini hatuna chochote ambacho cha kukidhi mahitaji yetu. Hela zote zilikuwemo ndani zimeungua. Kwa hiyo tunaomba msaada kwa kweli, Mama Samia kama anaweza kutusaidia atusaidie, pamoja na mheshimiwa mbunge.
Ndio, labda kwenye hilo mlipata msaada wote kwa usiku huo na wa kufika viongozi, na walisemaje baada ya kufika? Ni viongozi gani waliofika?
Viongozi waliofika ni polisi, walichukua majina, hakuna msaada mwingine. Viongozi wengine waliofika asubuhi ya leo, amefika mtendaji wa kata, diwani ndo amefika sasa hivi, ametuletea mchele tulivyoona, lakini hamna msaada mwingine aliotuletea.
Hasara iliyopatikana kwa upande wako, vitu gani ambavyo vimeungua ndani ya nyumba?
Vitu nilivyokuwa navyo ndani ya nyumba ni kitanda, nilikuwa na sofa na vitu vingine vidogo vidogo kama vyombo, bufa, skrini na watoto wawili na mke.
Nini wito wako ulionao kwa serikali sasa?
Kwa kweli mimi serikali, kwa janga lililotokea jana usiku, kama tungekuwa na zimamoto tungejaribu, tungeokoa vitu vingi sana humu ndani. Maana tumejaribu na kuzima na maji haya ya kisimani tukashindwa kujikimu na hilo tatizo, maji yalituishia kisimani na moto ulikuwa umeshashika. Kwa hiyo mimi kwa ombi langu naomba tu serikali tuletee zimamoto, maana zimamoto iko mkoani kuja kutufikia hapa, na jana tumepiga simu tukampigia mkuu wa wilaya usiku, lakini waliofika ni hao polisi. Kwa hiyo tunachoomba kwa rai ya CD na wananchi wake wajaribu kutupa msaada wote, yaani hapa tulipo hatuna kila kitu ya kuendesha maisha yetu.
Kwa majina naitwa Jason Mfungo Ndaro wa mtaa wa Miembeni, lakini pia kwa nafasi nilionayo ni mwenyekiti wa majanga na maafa wa eneo husika. Kwanza tukio hili ni jirani kabisa na kwangu, yaani tumepeana migongo tu ya nyumba. Kwa hiyo baada ya tukio kutokea hapa, nilisikia kelele, sikubaini kelele zilikuwa ni za nini. Baada ya muda mfupi ndo nikasikia kelele ya kutaka kusaidiwa, wakihitaji msaada, lakini nikapata taarifa kwa mke wangu kwamba watu wanasema kuna moto unawaka. Tulipotoka nje kuangalia Tukio kwa ujumla, jirani yangu hapa nikakuta moto umeishashika nyumba nzima. Lakini baada ya moto kuwa umeshika nyumba nzima, jambo la kwanza tuliuliza kama watu waliokuwa wakiishi humu wametoka salama. Majibu tukapata kwamba wametoka salama, lakini baadhi ya vitu vyote vilivyokuwa ndani yake havikuweza kuokolewa. Kwa jinsi tulivyoshughulika, ina maana tulipata huduma ya kwanza kwa kutumia maji ya kisima, angalau kupunguza moto usiwe mkubwa zaidi kwa ajili ya kufanya madhara kwenye nyumba nyingine ambayo ni ya kwangu mimi. Kwa hiyo tulishughulika na waliokuwepo tukasaidiana, lakini baadaye askari polisi walifika kwa nguvu yao pia wakatupa msaada, tukashirikiana nao mpaka kadri tulivyoweza, moto ukapungua nguvu. Lakini jambo lingine tulichoona kwamba tumepungukiwa ni huduma ya zimamoto, kwamba Bunda nzima, wilaya Bunda nzima haina idara au gari la zimamoto. Lakini mathalan gari la zimamoto lingekuwepo kwa kipindi hicho, yawezekana mali ingepotea au ingeteketea, lakini pia nyumba ingebaki salama. Lakini vyote hivi viwili vimeteketea, nyumba imeteketea na vifaa vimeteketea. Kwa hali hiyo, mimi naomba tu kama kuna uongozi unanisikia, basi wajitahidi sana kuweka huduma ya gari ya zimamoto. Lakini kwa kupitia diwani wangu, maana baada ya tukio pia niliwasiliana na diwani, nilimueleza tukio zima, akaniambia yuko nje ya wilaya, na nilivyomuelezea nikaomba sasa tupate wale viongozi ambao tunaweza tukawapelekea matatizo haya na wakapeleka ngazi husika, na akanipa namba za diwani na mtendaji wa kata, na akanipa namba za mtendaji wa mtaa. Hao wote walifika kwa wakati na tukaongea nao, wakaandika taarifa. Lakini baada ya kuandika taarifa, nikaomba kwamba hii taarifa hiyo ipelekwe ngazi nyingine, ina maana ngazi ya maafa, ofisi ya mkuu wa wilaya ambayo inasimamiwa na dasi, lakini wamechukua taarifa wakaipeleka. Lakini najua mpaka sasa hapa tulipo taarifa hizi zitakuwa zimeshafika ofisi ya waziri mkuu ambao ni wahusika wakuu wa majanga ya kitaifa. Nafikiri kama wataweza kuwa wamepokea hii taarifa, chochote kinaweza kushuka huku kwa waathirika ambao tayari ni waathirika wetu tunao, na tayari kwa huduma ambazo tumewapa zinatosha kwa kadri tulivyokuwa tunaona, kwa sababu tumewatafutia mahala pa kuishi pa kujistiri. Tumeomba Mheshimiwa Boni Getere awasaidie nyumba ambayo iko karibu na hapa ambapo kuna tukio limetokea, na amekubaliana na sisi, amewahifadhi hapo kwa muda ili angalau msaada utakaotoka huko mahala ambapo tumeagiza wapatiwe msaada ukifika, basi waweze kumaliza matatizo yao na kujikimu, ya kujikimu alafu.